Leo nimechambua video ya Mbosso Buku Jero. Ndugu zangu, nimegundua makosa 18. Video inaonekana serious, lakini ukianza kuzoom kama mimi unaanza kujiuliza, hivi director alikuwa anaangalia hii video kweli? Naomba usubscribe hapo kwanza kama hujafanya hivyo, ili tuende kwa pamoja. Kosa la kwanza, mapigano. Watu wamejaa wanapigana kama vita ya dunia, lakini ukizoom vizuri, wengine wanasukumana, wengine wanavutana vutana, wengine wanapiga hewa tupu. Na hili kofi hapa ukiangalia, mtu kapigwa, lakini hata hewa haijashtuka hata, yani halionekani serious. Na kosa la pili, sherehe ya mapishi. Leo ilikuwa kutuonyesha sherehe za mtaani, yani yale madikodiko ya masufuria, lakini watu wanagombea masufuria matupu. Hamna chakula, hamna jiko, hamna moto, hata moshi wenyewe haonekani. Kosa la tatu, hii tayari tumeiona. Hii shot ya watu wakiwa chini, afu Mbosso mhusika mkuu akiwa juu ya ghorofa. Kama nimewahi kuiona kwenye meme. Hii ni music video au ni remake ya meme? Halafu kosa la nne, pasi ya nywele. Nywele zinapigwa pasi ili zikauke, lakini hakuna hata mvuke. Na ukitizama vizuri pasi yenyewe haionekani kama imekonektiwa kwenye umeme. Hivi hii pasi inatumika kwa muujiza gani au ni kwa imani tu? Na kosa la tano, Buku Jero. Ukiangalia kwenye graphics, ukifika kwenye herufi K, background haikutolewa vizuri. Ni kama alitoa editors, lakini kwa K ikasema mimi nabaki hapa. Hebu angalia kwa makini, zoom vizuri. Angalia hizi, unaona nyuma vizuri. Kilichokuwa nyuma ya hiyo book ya hiyo U. Lakini ukija kwa K kuna kitu kimeziba, kuna vitu vilishindwa kutolewa. Na kosa namba 6, airport. Kwenye uwanja wa ndege kuna wasafiri wamefika, lakini hawana nguo, hawana begi yoyote, yani hata handbag, hata wanawake hawana. Hivi hawa dada wamebeba mikono mitupu, wanasafiri kwenda wapi? Chooni au wanaenda wapi? Au wamekuja matembezi? Na namba 7, Mbosso kaongezeka urefu na tunamjua ni mfupi. Yani anaonekana mrefu kuliko wale wanaomzidi urefu. Na kosa la 8, mwanajeshi mfupi. Alivyoonekana hapa, anaonekana kama jeshi kabisa, lakini tatizo ni moja tu, tatizo urefu. Yani uniform inasema jeshi, lakini height inasema hapana boss. Kosa namba 9, chapati na pasi. Ubunifu wa kupiga chapati na pasi noma sana, lakini hii pasi ni ile ile iliyotumika kunyoshea nywele. Yani ni one survival kit. Na kuna upande mwingine zingine zimeiva vizuri, lakini hii ambayo imewekelewa pasi imeungua vibaya sana. Yani creativity hamna kabisa. Tungeona mbichi na zingine ambazo zimeiva. Na kosa la 10 ni mkate. Mtu anakata slice ya mkate juu ya mkate mwingine. Tunajua hii si cutting board, ni mkate boss. Kosa la 11, pool table. Hili linaweza lisiwe ni kosa, lakini siri ambalo wengi ambao hawajaliona. Kuna wadada wanacheza pool lakini wanatumia bunduki badala ya stick. Hapa kete halipigwi, linapigwa risasi. Na kosa la 12, magita. Magita yameingia sehemu ambayo hayahusiki, na wapigaji wenyewe hawapigi, wanajifanya tu ni kama wanapiga lakini hawapigi. Gitaa vipi hapa kweli? Kosa namba 13, askari wa gereza. Yaani wapo gizani, wamevaa miwani meusi, hawana silaha, hawana rungu, ndio maana wafungwa wanawachezea kabisa, ni kama mabodyguard. Na kosa la 14, daktari kavaa gloves, kavaa na kanzu, lakini koti la udaktari hakuna. Huyu daktari kweli au aina gani huyu? Ama ni waniko site tu. Kosa namba 15 ni mic. Mic inayotumika ulingoni ndo hiyo hiyo mic tunaiona kwenye harusi. Hivi hii mic inashindana na mhusika au basi? Yaani najiuliza kama budget ilikata. Na kosa la 16, trigger. Imagine kidole kipo kwenye trigger wakati mtu hajakuwa tayari kushoot. Wewe utajishoot mguu. Safety protocol ilienda likizo kabisa. Na kosa la 17, plasta mdomoni zimejazwa, zimebandikwa nyingi. Unajiuliza hivi hizi plasta zina gundi eh?
Angalia mikono yenyewe ilivyofungwa. Imelegezwa vibaya, akiamua kujitoa rahisi tu. Huyu jamaa kataka kutekwa kwa hiari yake tu. Anajishika mikono ili tuone kama amefungwa kweli. Na kosa la 18 ni ule mlipuko wa gari na mwisho sigara inatupwa chini, alafu moto unaanza kufuata njia mpaka kwenye gari. Boom. Lakini chini ukitizama hatuoni mafuta wala kilichopeleka moto kwenye gari. Ni kama ilikuwa inafuata map ama GPS. Na nguo za Mbosso vipi kwa ule mlipuko? Nguo zake zibaki salama? Au editor na director walipewa Buku Jero wakaona waedit hivyo? Hebu tupe kwenye comment section mawaidha yako, utuambie na kosa lipi ambalo umeliona na nimelisahau, na tusilete matusi kama wale wengine wasioelewa ni nini tunachokifanya, kwa maana tunapenda muziki sana na tunapenda uendelee, wala hatuchukii wasanii. Na ukumbuke kusubscribe.